Hilo ni baadhi ya masuala ambayo amezungumza hapo na pia utakuwa unayapata kwa kina katika taarifa zetu zijazo. Lakini kwanza tuangazie hii. Wafanyakazi wa kaunti ya Nairobi wanakabiliwa na kucheleweshwa kwa mishahara yao ya mwezi Julai, huku serikali ya kaunti ikilaumu kucheleweshwa kuidhinishwa kwa bajeti yake ya mwaka wa fedha 2026-2027 na bunge la kaunti. Serikali ya kaunti inasema juhudi zinaendelea kuharakisha mchakato huu ili fedha hizo kwa bajeti ya kaunti ikiwa imeidhinisha takriban wiki 2 zilizopita. Maswali sasa yanaibuliwa kuhusu chanzo cha kuchelewa huko.
Kwa wafanyakazi wa kaunti ya Nairobi, mwanzo wa mwezi mpya kwa kawaida humaanisha jambo moja: ujumbe wa mshahara kwenye simu zao. Lakini siku 11 tangu mwezi wa Agosti kuanza, wafanyakazi bado hawajapokea mishahara yao ya mwezi wa Julai. Serikali ya kaunti kupitia taarifa iliyotolewa Jumatatu imelaumu kuchelewa huko kwa kuidhinishwa na kuchapishwa kwa bajeti yake ya mwaka wa fedha wa 2026-2027 yenye thamani ya shilingi bilioni 49.2. Chini ya kifungu cha 131 cha sheria ya usimamizi wa fedha za umma, bunge la kaunti linapaswa kujadili na kuidhinisha bajeti kwa wakati ili sheria husika ya matumizi ya fedha iwe kupitishwa kufikia tarehe 30 Juni. Hata hivyo, bajeti ya kaunti ya Nairobi iliidhinishwa mnamo tarehe 28 Julai, karibu mwezi mmoja baada ya muda uliowekwa kisheria. Kuchelewa huko kulifuatia masharti yaliyowekwa na baadhi ya wajumbe wa bunge la kaunti, yakiwemo kufanyiwa ukaguzi kamili kwa madeni ambayo hayajalipwa, kuwekwa wazi kwa maeneo ilipo seva ya Nairobi Pay, uhakikisho kuhusu fedha za maendeleo ya wadi, pamoja na uwajibikaji kutoka kwa wakuu wa idara. Masharti hayo yaliibuka huku kukiwa na mvutano wa miezi kadhaa kati ya Gavana Johnson Sakaja na wajumbe wa bunge la kaunti kuhusu madai ya ufisadi na matumizi mabaya ya fedha za umma. Baada ya bajeti hiyo kuidhinishwa tarehe 28 Julai, ilitarajiwa kuchapishwa kwenye mfumo jumuishi wa usimamizi wa taarifa za fedha IFMIS, hatua ambayo ingewezesha fedha kutolewa. Hata hivyo, mchakato huo bado haujakamilika, hali inayoacha maelfu ya wafanyikazi wa kaunti wakisubiri mishahara yao.
Mwanaume mmoja anauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya